Ndugu mtazamaji, naitwa Jiver Kasigara Kagoma, ni fundi ambaye ninajenga sehemu mbalimbali za Tanzania, na nimekuwa nikipata bahati kwenda nje ya mkoa ambao nafanyia kazi. Kwa hiyo nachotaka niwaeleze watazamaji wangu, wateja wangu, hii ni nyumba ambayo tumeijenga, imetumia bati 176 na imetumia mbao 2 kwa 3 zote, zipo mbao 470, no sorry, 370. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tunajitahidi kubudget vifaa, kuangalia namna gani tunaweza tukampunguzia mteja gharama. Nyumba hii nakupigia tathmini tu kwa upauaji. Nyumba hii imetumia bati 170 ambao ni sawa na shilingi milioni 5 bati, na gharama ya mbao milioni 1,300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona mbao hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala na ina chumba kimoja chenye master, na pia ina jiko, ina choo cha public na bafu na bathroom ya public, yani bafu ya public, ina corridor ya sentimita 150 na ina canopy mbili mbele na nyuma kama mnavyoiona pale. Kwa hiyo ni nyumba kubwa ukilinganisha na gharama ambazo nimeitengeneza hii nyumba. Kwa hiyo ninasimamia ujenzi kwa gharama nafuu na kidhibiti kikiwa ni jengo hili hapa unaliona. Kwa hiyo imagine mpaka kufikia hapa upauaji nimeshatumia milioni 9. Milioni 9 kuanzia mbao, bati na magrili. Kwa hiyo ni pesa ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa nyumba. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta nikakufanyia kazi kwa bei rahisi kidogo. Kwa nyumba kama hii, jumba kama hili linakuwa lina gharama kubwa. Nafikiri wengi mmejenga, waliojenga mnajua. Sidhani kama unaweza ukatengeneza nyumba hii kubwa hivi iwekee bati za msauzi kwa milioni 9 tu, sio rahisi, bila kunitafuta mimi Jiver Kasigara ambaye inapatikana YouTube, ujenzi unaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona najaribu kuwaonyesha wateja namna gani tunaweza tukabalance material na nyumba ikawa nzuri. Nafikiri unaiona nyumba yenyewe. Nyumba yenyewe ni nzuri tu, imekaa vizuri na inapendeza sana. Ni namna tu ya kubana budget na material ili mambo yaende vizuri. Naendelea kukutembeza ndugu mtazamaji, uone tunapokuwa tunajinadi, sije mkafikiri labda tunaongea tu kwamba tunachokifanya tunakuwa hatukijui. Kwa hiyo unaweza ukaangalia nyumba imekaa vizuri, na ukipiga gharama ya nyumba iliyotumika ni gharama ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa jengo. Na nakutembeza uione nyumba hii jinsi ilivyokuwepo kubwa. Ni nyumba kubwa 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 kweli kweli. Unaweza ukaiona nyumba yenyewe ilivyo kubwa na nimeidesign kwa gharama hizo hapo nilizokuambia. Sidhani kama unaweza ukampata fundi kwa bei hii. Inawezekana labda kama ni jamaa yako, sijui. Nafikiri nyewe wajenzi mna majibu haya nayoongea. Majibu mnayo, labda mtu kama hajawahi kujenga sawa, anaweza asielewe hili swala, lakini kama umewahi kujenga unaweza ukaona namna gani nyumba hii ilivyokuwepo kubwa sana na gharama yake niliyokuambia ndio hiyo. Kwa hiyo ninakushukuru sana ndugu mtazamaji wangu ambaye unaendelea kuangalia chaneli yangu ya Jiver Kasigara. Kwa hiyo ninafanya kazi vizuri na Najituma kwa sababu ni kazi ambayo inatunza familia yangu na maisha yangu. Kwa hiyo ninajaribu kualika mnitafute tu kama mtahitaji kwa namba ambazo nimekuwa nikiziposti mara nyingi, alafu tutaongea, tutaona tunafanyaje. Nyumba ndio hiyo hapo, nimemaliza kuizunguka, endelea kuizunguka mpaka nitarudi pale nilipoanzia. Kwa hiyo ninakuonyesha jinsi gani nyumba ilivyokuwepo kubwa na gharama niliyoitumia.